Taifa la Kenya liko mbioni kuondoa hukumu ya kifo na kuziba hukumu hiyo na kifungo cha maisha ya gerezani. Na azimio hili linaambatana na malengo ya Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba haki ya kibinadamu na haki zile zote zimeweza kutekelezwa kikamilifu. Hata hivyo, Kenya hata siku moja haijawahi mnyonga mtu yeyote tangia mwaka 1987. Na mbona hukumu hii basi inatolewa? Na kama hukumu hii inatolewa mtu akiwa amepatikana na makosa, haya makosa ni yapi haswa? Na swali la kwanza ambalo tunaanza kujiuliza ni kwa nini mahakama za humu nchini zinaendelea kutoa hukumu ya kifo licha ya kwamba miaka zaidi ya 20 baadaye hamna mtu ambaye amewahi nyongwa hapa nchini? Huyu ni Jaji Luka Kimaru wa Mahakama Kuu.
Hukumu ya kifo iko katika katiba ya Kenya. Hiyo ni ya kwanza nataka kusema hivyo. Na ya pili, hukumu ya kifo haijawahi kutekelezwa nchi ya Kenya tangu mwaka wa 1987 tarehe 12 mwezi wa 5. Sasa ni miaka 29 tangu yule aliyehukumiwa na kifo kunyongwa. Ni kwa sababu gani? Koti ikishahukumu mtu kifo, rais anatakikana atie sahihi karatasi ya kusema kuwa anyongwe. Rais Moi hakufanya hivyo kwa miaka 15 kabla hajang'atuka kutoka ofisini. Rais Kibaki hivyo hivyo, na Rais Uhuru Kenyatta pia hivyo. So swali ambalo nataka kujiuliza ni hivi, kama hatutekelezi hizo vifungo. Nimekutana na wafungwa Kamiti, wananiambia, Mheshimiwa Jaji, mimi nimehukumiwa kifo, nimekaa hapa miaka 20 nikiongoja kifo. Kwa nini mtekelezi ama mniachilie? Hivyo ndivyo vile wanasema. So pia kuna ile tunasema kuwa haki ya kibinadamu. Ni haki ya kibinadamu umweke mtu miaka 20, miaka 25, miaka 30 akiongojea anyongwe. Ni haki? Hayo ni swali ambayo nataka kujiuliza. So kama hakimu nasema sheria tutatekeleza, lakini kwa upande ule mwingine kutekelezwa kwa hiyo kifo ya kifo haiko kwa mkono ya hakimu, iko kwa mkono ya rais. So rais asipotekeleza kazi yake tutafanya nini?
Moja kwa moja ni hadi katika idara ya magereza. Hapa tunasema na David Macharia, na yeye anaeleza namna hukumu hii inatekelezwa. Kama umehukumiwa kunyongwa, unanyongwa vipi? Lakini mwanzo tunaanza tu kwa kumuuliza hisia zake kuhusu mchakato huu mzima wa kuondoa hukumu ya kifo.
Kwanza tuko na wafungwa wengi sana kwa magereza yetu, so tungependa ile idadi ambayo inaletwa kwa magereza, iwe ni ya sababu ya kifo, iwe ni sababu ya makosa madogo madogo, kwanza ipunguzwe. Ya pili, mambo ya kifo, sheria zetu ndio iko na hiyo hukumu, lakini haijatekelezwa kwa muda mrefu. Hatujanyonga mtu yoyote tangu mwaka wa 87. Ndio wengi wanasema kama then hatunyongi, hakuna haja ya kuwa na hiyo hukumu kwa vitabu zetu. Wengine naye pia wanasema kama iko kwa vitabu zetu za kisheria, afadhali hiyo ifanyike, itendeke, otherwise tuondoe hiyo hukumu kwa vitabu yetu kabisa. Lakini naye tukiondoa, hakutakuwa na ile kuwa na wasiwasi, kuogopia watu, because mtu atajua hata nikiua hakuna hukumu ingine kubwa kuliko hiyo ya kifo ambayo mimi naweza pewa, hakuna watu wataogopa. So wengi wanasema basi iwe ndio iwe kama funzo, wengine waone nikifanya hii maneno ya makosa aina hii naweza kuhukumiwa kifo. Wafungwa wengi of course wangetaka msamaha, wangetaka hata kama walikosa wapewe nafasi ya pili, ndio waweze aidha kutubu au kusikizana na wale waliokosea, ndio maisha yaendelee kawaida.
Kwa hivyo wao unakuwa na wao, maoni yao ni yapi kuhusiana na swala hili? Alafu pia unaweza ukatueleza tofauti iliyopo baina ya hukumu ya kifo na hukumu ya maisha gerezani.
Wafungwa wengi wangependa hukumu ya kifo iondolewe, na wengi wangetaka wale already wamehukumiwa kifo wasamehewe, watolewe kwa hiyo ya kifo, aidha wafungwe maisha au waondolewe hiyo hukumu kabisa, yani wawe huru kabisa. Na tofauti ya kifo na maisha ni kwamba kifo, wewe uko pale unangoja tu ile siku Utanyongwa. Whether utanyongwa au hutanyongwa, unakaa tu pale na unangoja tu. Hakuna kazi unafanya jela, sababu inasemekana wewe unangoja kufa, unangoja kunyongwa. Tofauti sasa ya maisha ni kwamba ukiwa kifungo cha maisha uko na matumaini because unaweza kusamehewa na rais kwa ile program inaitwa Power of Mercy, Power of Mercy Advisory Committee. Ukiwa wa kifo huwezi samehewa, lakini unaweza kutolewa hiyo ya kifo uwekwe ya maisha. Ya maisha, wale wako chini ya kifungo ya maisha wanaweza kufanyiwa rehabilitation programs, wanaweza kuonyeshwa kazi kadhaa wa kadhaa ndani ya jela, lakini wale wa kifo hakuna kazi wanaweza kufanya because inahesabiwa wakati wowote, hata kama ni miaka 100, kila siku ako kwa hali ya kungojea.
So maybe mwananchi tu anajiuliza ni nini haswa huyu ambaye amefungwa hukumu ya kifo anafanya gerezani? Yeye analala tu na kuamuka ama nini chenye anafanya haswa na ulinzi wake ni vipi?
Ulinzi wake, sababu makosa yake ni kali, ulinzi wake uko juu kidogo kuliko wale wafungwa wengine wa makosa madogo madogo. Hiyo ndiyo ningesema. Hata vile tunamuweka na vile anachungwa iko hali ya juu kulingana na kategori ya makosa ile amefanya. Kazi ile wanaweza kuwa wanafanya jela, kuna zile za kawaida, usafi yao wenyewe, kusafisha mahali wao wanakaa, kucheza, wanacheza, kusikiza neno, na wanapewa pia counseling programs. Counseling programs hiyo ni lazima ndio waweze kujieleza na kujielewa wakati wakiwa gerezani. Lakini ile kufanyiwa kazi kama rehabilitation program, tuseme carpentry na kwenda kama shamba na kadhalika, hiyo haikubaliwi. Sheria ni sheria yake inakataa, sio jela.
Kwa nini?
Sheria ya nchi, because ni kwa sababu yeye anahesabiwa vile nitangulia kusema, ni mtu anangojea wakati wowote kunyongwa. Na ndio tukasema lazima tuwe na hakika, tuwe certain hiyo wakati inakuja saa ngapi. Either inakuja, na kama haikuji then ieleweke so that tuweze kusomesha hii mtu mambo ambayo itaweza kumsaidia baadaye.
Na iwapo tungetekeleza hukumu hii leo, mtu tu anajiuliza ni vipi ambavyo tungetekeleza hukumu huu, mtu angenyongwa kwa njia gani ama angeuawa kwa njia gani? Execution.
Execution, sheria ya Kenya inasema njia ya kunyonga mtu au ya kutekeleza hiyo hukumu ni kunyonga. Na kunyonga Kenya ni ile kusema unanyongwa tu na kamba. Kuna mechanism ya kunyonga na kamba, ndio inaitwa you are hanged until you are declared dead na daktari. Yaani unanyongwa mpaka daktari anathibitisha kweli umekufa, na hakuna njia ingine inaweza tumika. Kwa mfano, huwezi piga mtu ati akufe, huwezi ndunga shindano, huwezi piga bunduki. Sheria iko na ile vile imesema tu ni hiyo hanging, yani kunyonga kwa shingo, kunyonga kwa shingo mpaka adhibitike kwamba kweli amekufa.